Nishawahi kuambiwa na mtu mwenye busara kwamba dunia hii hata ufanye vipi, lakini bado watu wataonekana kwamba hujafanya vitu vya msingi. Yaani kuna msemo unaosema binadamu hawana shukrani, hata uwatendee jema vipi, basi kwa namna moja au nyingine kuna wengine wataendelea tu kukusema. Yes, na cha msingi sana ili ufanikiwe inabidi ufanye mambo ambayo unaona wewe yako sahihi kwa namna moja au nyingine. Ukifanya mambo kwa kuwafurahisha watu, basi unaweza ukaelekea siku zote unaingia tu kwenye majuto ya kulia na kufa na kulia na kuhuzunika kila siku. Yes, tumekuja na habari ambayo kwa namna moja au nyingine inasikitisha, lakini kwa namna moja au nyingine, yes, inatufundisha somo moja katika maisha yetu. Ni siku chache tangu Diamond Platnumz atangaze kwamba atatoa mamilioni kwa Watanzania. Diamond Platnumz amejitolea kutoa shilingi milioni mia, kutoa milioni kadhaa kusaidia nyumba 500. Kutoa nyumba 500 si mchezo, ni zaidi ya mamilioni ya pesa makubwa sana. Kama nyumba tuseme nyumba 500 ukijumlisha labda kwa 20,000 kwa mwezi mara miezi mitatu, utapata hela mamilioni mengi sana ya pesa. Na baada ya Diamond Platnumz kuongea kwa namna moja au kwa namna nyingine, alisema pesa hizo zitaanza kutolewa kesho Jumatatu. Utaratibu wa kuzitoa pesa hizo utaanza kupatikana kesho Jumatatu kwa wale watu ambao wana shida. Na amesema pesa hizo zitaangalia vigezo vya watu ambao sana sana ni wazee ambao wanashindwa kufanya shughuli yoyote au wanafanya shughuli nzito kwa kupata kipato kidogo sana. Yes, baada ya kusema hivyo Diamond Platnumz, mama watoto wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Zari the Boss Lady, naye amekuja akiongea maneno yake mazito sana. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady ni kati ya wakina mama ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa muda mwingi sana wanautumia wakiwa networking, yani wakiwa kwenye mtandao. Wakina mama kama Zari the Boss Lady pia wamekuwa ni kati ya wamama ambao wamejitamba sana wakiwa na uwezo mkubwa yani wa kifedha, yani kutokana na maisha yao na lifestyle. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye ni mke wa marehemu Ivan. Marehemu Ivan ambaye alikuwa ni tajiri sana na ambaye alimwachia fedha nyingi sana. Kuna msemo mmoja wanasema siku zote binadamu huwa hawaridhiki. Huo msemo ni wa ukweli kabisa. Ikumbuke kwamba mwaka juzi Hamisa Mobetto alimpeleka mahakamani Diamond Platnumz, yes, kufanya suluhisho la jinsi ya kumlea mtoto wao ambaye anaitwa kwa jina la Dylan. Mambo yalienda vizuri na Diamond Platnumz akaweka sawa, hadi leo hatujawahi kusikia habari hizo. Lakini hivi punde ambapo Diamond Platnumz amejitolea kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya watu ambao wanakiu nani, kuna baadhi ya watu wengine wamefikiria katika mtazamo negative, akiwepo mama watoto wake Zari the Boss Lady. Ameongea katika Snapchat yake akisema, "But you don't know what your kid eats or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you'll never please the world when your own are not happy and take care of. You are selling a liar. Some people have become clowns to some of us." Akimaanisha kwamba Diamond Platnumz haikumpaswa kutoa pesa hizo kutokana kwamba hadi sasa hivi familia yake kuna mambo fulani hajatimiza, ikiwepo mambo ya madawa, yes, bima ya madawa, yes, mazingira wanapoishi. Anasema huwezi ukafurahisha ulimwengu wakati familia yako mwenyewe ufurahishi. Ni maneno mazito sana ya Zari the Boss Lady ambayo amemwambia mpenzi mwenzake Diamond Platnumz au mlezi au mzazi mwenzake, mtu ambaye alifanya mambo na wakajipata kupata watoto wawili ambapo mmoja anaitwa Tiffah na mwingine anaitwa Nillan. It's me, Golden Voice, once again, and you're watching Bongo Connect. Don't forget to subscribe, share and comment. Thank you.